Je, Qur'an inasema nini kuhusu muumini wa kweli? Kwa sababu katika Qur'an Allah hakutuacha tukisie. Allah mwenyewe ametueleza wazi kabisa sifa za muumini wa kweli, na leo tutazijua Qur'an kwa Qur'an. Kwanza, imani isiyo na shaka. Allah anasema katika sura Al-Hujurat, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, waumini wa kweli ni wale waliomwamini Allah na mtume wake kisha hawakuwa na shaka. Tafakari hili ndugu zangu, muumini wa kweli haamini leo halafu kesho anasita. Muumini wa kweli haifuati dini kwa sababu ya watu. Muumini wa kweli haifuati dini kwa sababu ya mazingira. Imani yake imesimama ndani ya moyo wake, hata dunia ikibadilika, hata watu wakibadilika, imani yake haibadiliki. Ndiyo maana Allah anasema hawataamini kweli mpaka wakubali hukumu ya mtume katika mambo yao. Muumini wa kweli anakubali hukumu ya Allah hata kama ni ngumu. Pili, moyo unatetemeka anapomkumbuka Allah. Allah anasema katika sura Al-Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao Allah anapotajwa mioyo yao hutetemeka. Hii ina maana gani? Ni ishara kwamba bado moyo una uhai, ni ishara kwamba moyo bado una nuru, ni ishara kwamba moyo bado unamcha Allah. Kwa sababu kuna watu leo wanasikia Qur'an, wanasikia mawaidha, lakini mioyo yao imekuwa migumu. Lakini muumini wa kweli moyo wake unaguswa. Allah anasema pia katika sura Az-Zumar, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ngozi zao hutetemeka wanaposikia maneno ya Allah. Hii ndiyo imani ya kweli. Tatu, imani huongezeka wanaposikia Qur'an. Allah anasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wanaposikia aya za Qur'an imani yao huongezeka. Muumini wa kweli akisikia Qur'an anatafakari, akisikia Qur'an anajirekebisha, akisikia Qur'an anabadilika, kwa sababu Qur'an si sauti tu, ni mwanga wa maisha. Allah anasema.